Akitafuta mahali atapumuzikia, manake hana makao. Bwana Yesu asifiwe. Pepo hana nini? Makao, manake ametolewa ndani mwako. Yeye hujiambia. Kiswahili yako inasema nini, Priska? Yangu nasema akisha zurura jangwani akitafuta mahali pa kupumzika, asipopata hujisemea. Ati anafanya nini? Yeye pepo anajiambia. Uliza jirani, saa zingine tunajiongelesha. Uliza jirani kama ujiongeleshi wewe kuna kasoro mahali. Ni kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye hajiongeleshi. Kikiumana sana sana wanaume, kikiumana wanaume, ukajua uwezi pagei na bibi yako umwambie kile kinaumbile kinaumana, unakaanga peke yako unaanza kupiga mahesabu. Alafu wale wajanja wanapandana kitanda unafikiria ni lala. Sio kulala. Hapo huko anapiga mahesabu akiangalia juu. Mama, ukiona mzee amepanda kitanda amenyamaza huko, acha kwenda na makelele. Anapiga mahesabu. Ama amekaa kwa kitu unaona anafanya hivi. Sio kwenda ameenda. Kwa hivyo acha kusumbuana naye, acha apige mahesabu, akirudi atakuja na suluhisho. Aiwe. Msitusumbuange. Saa zingine tukikaa hivyo unapiga. Rent imekaribiwa kulipa ya nyumba na pesa haziko. So anapiga hesabu kama amefunga macho. Ili hesabu ziingiane, wanaume hufunga macho. Wanaume nadanganya. Si inaingiananga hivyo? Haitaingia ukiangalia mtu. Hesabu haziingiangi hivyo. Na wewe zikiingia ukiangalia watu, wewe una kasoro. So andiko linasema yeye hujiambia peke yake, nilifukuzwa. Inasema nini, Priska?
Pepo mchafu amtokapo mtu,
Amtokapo mtu,
hupitia mahali pasipo maji.
Yeye anapita mahali
pasipo maji. Akitafuta mahali pa kupumzika.
Mahali pa kufanya nini?
Kupumzika.
Kwa sababu kule ameishi, ametimuliwa.
Asipoona,
asipoona mahali pa kupumzika.
Kusema.
Mtu wa Mungu nisikize, ile pepo imetoka hapa bado inatafuta mahali itaenda. Maana yake mahali ilikuwa imefanya nini? Imefukuzwa. Na ndio sababu wanaambia pepo likitimuliwa ndani yako, alafu haraka unabeba kibeti, utaenda kuipata iko nje inapiga mahesabu inaenda wapi? So ikipiga mahesabu wewe ni kielelo umeshuka. Oh, kumbe umenikujia. Haya. Ambia jirani kwanga mjanja. Ikitolewa ndani mwako inaenda mahali inakaa na inaanza kujiuliza, sina mahali pa kwenda. Aha.
Husema, nitairudia nyumba yangu niliyotoka.
Yeah. Inasema narudi wapi? Wewe ambia jirani, unajua wewe unaweza kuwa ni nyumba ya pepo wewe. Ambia jirani, unaweza kuwa wewe ni nyumba ya pepo. Hapa umekaa. Unatembea unakula, lakini ni nyumba ya wenyewe. Pepo hujiambia nitairudia. Sasa ushaijua wewe ni nyumba ya pepo? Ukaona inatimuliwa, imeishi hapo na haina mahali itaenda, inajiambia yenyewe, sina mahali pa kupumzika, wacha nirudi kuangalia nyumba yangu. Ambia jirani, za kwako zinarudi kuangalia. Wewe unafikiria hiyo mwili yako ni mwili tu, ni mwili. Kwa pepo hiyo ni nyumba. Sio umesikia ingine ilikuwa imekaa hapa kwa mtoto kwa tumbo. Maana hiyo ndio makao yake. So wakati imetolewa, hiyo imetolewa leo, hii imetolewa leo. Haina mahali imeenda, bado inaenda kuzurura kwanza. Haina mahali, maanake imeishi hapo tangu udogo wake. Sasa inaniambia wacha nitarudi kwa nyumba yangu. That's why niking'oa pepo kwako ninaita nguvu Za Mungu, alafu ninaziweka ndani. Ndio ili wakati inakuja unasikia, woi, tulirudi tukapata moto. Ambia jirani, elewanga vitu zingine. That's why sina time ya kusema toka enda alafu nikuache. Maanake najua itarudi hapo. Kwa hivyo inajiambia narudi kwa nyumba yangu. Ehe.
Hata afikapo akaiona imefagiwa na kupambwa.
Haya, uliza jirani, ati nyumba?
Fagiwa na
Wewe unaona ni mwili lakini pepo ndani inaona ni nyumba venye unapanga nyumba yako.
ni nyumba.
So pepo ikikuona inakuona nyumba. I think nyumba hiyo imepambwa, kuna vitambaa, kiti na meza. Ambia jirani, ndani yako huenda kuna kiti kile pepo inakalia. Nasema kitanda, inasema nalalanga hapa. Na hii ni sitting room yangu na hii ni. So ukikaa unasikia mavitu huku. Wajamaa wanapita. Unasema pastor, nimekaa hapa nimesikia kitu hapa. Alafu imegonga hapa na nguvu. Maandiko yanasema inakuja kuangalia ndani ya nyumba kama imepambwa. Uliza jirani, unaweza kuwa umekuwa nyumba ya pepo umepambwa huko. Juu uko sawa, juu ni binadamu unatembea, lakini ndani.
Hata afikapo akaiona imefagiwa
Anafika na wewe jirani, ati pepo inakuja inafika nyumba ya mtu inachunguliana na dirisha ama mlango. Kwa hivyo ikikuja ikikupata,
inaingia
inachungulia. Uliza jirani, unaweza kujua mahali mlango wa nyumba yangu iko? Maana pepo inachungulia. Maana inasema ikikuja inafika inachungulia
ndani.
Ikisha chungulia inasema weya, wamepanguza vizuri. Wamepamba. Mpaka wameweka vitambaa. Je, anaonanga viti zilikuwa wapi? Mpaka viti zimewekwa. Okay. Alafu anasema nini tena?
Ndipo huenda akachukua pepo wengine saba.
Akishachungulia kazi yake tena anaenda mbio kutafuta zingine mbaya kuliko hiyo.
Inaenda
Ngapi? 7.
saba.
Niambie, pepo moja iliishi kwako, imefukuzwa ikiwa mmoja, wewe umezubaa, imekuja imepata huko empty, imeenda kuleta ingine 7 plus hiyo 8, mbaya zaidi kuliko hiyo.
Nane.
Alafu
Walio waovu kuliko yeye mwenyewe.
wale wabaya kuliko yeye.
Yeye wakaingia na kukaa humo.
Watu wanaingia.
Kukaa humo.
So moja ilifukuzwa imerudi na ngapi?
7,
Zote ni ngapi?
8,
Tukifukuza mbili
16,
zinaenda kubebana ngapi?
14.
Wale kuna pepo ambayo tulifukuza ilikuwa mapepo ndani ya mtu 105. So kila mmoja ikienda kubeba zingine 7. Ambia jirani, pepo ikifukuzwa sio icheze. Manake itarudi na zingine mbaya kuliko hizo. Geukia mwenzako mwambie, kwani uko nayo si uongee? Mwambie wewe huna. Mwambie kwani wewe ni nyumba ya wenyewe? Mwambie na hata labda sikosei, labda wewe ni nyumba ya zako unalikufa. Wewe ni nyumba. Yaani ikikuja inapata ni safi, haingii, haifanyi nini? Lakini inafanya nini?
Naenda
Inaenda ikishachukua zingine 7, wanakuja timwa. Ambia jirani wanakujanga 7 plus yeye ni 8. Alafu wanafanya nini?
anakaa.
Uliza jirani, imagine wanakuja 8 na wanaingia kwa nyumba ambayo ni wewe. Ambia jirani, wacha kuteta, wanaingianga. Si mnaona pamoja inatolewa inasema tena ingine inaanza. Tena ingine inatolewa, ingine inaanza. Mtu mmoja unaweza beba mapepo nyingi sana. Alafu akisha kuja 8, hali inakuwa mbaya.
Soma.
Na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza.
Nimesema inaingia mawe.
Hapana.
Inaingia nani? Ambia jirani mtu. Kwa hivyo pepo akiingia, nataka nikusaidie uelewe. Wakati wanakuja wakiwa huyo na wengine saba, kama hali yako ilikuwa afadhali, zikikuja saba, manake hizo ni mbaya kuliko hii. Maandiko yanasema Yesu akamwambia unakuwa hali mbaya kuliko ya kwanza. Ambia jirani jifunze kitu. Kama ugonjwa isiyotibika imekemewa, pepo la magonjwa limeenda, wewe ukaenda kukaa, ambia jirani ukakaa kitako, maombi uingii juu ulipona, si ndio? Nataka nisaidie mtu ambaye unakuja hapa mara ya kwanza, unafanywa deliverance, unapona, uko sawa, unaenda miezi ngapi? 2, 3, ukirudi zinarudi double. Toka inasemaje? Sisi ni wale. Zinasema nimekuja na wengine, ulinizuia ile siku. Ambia jirani, wacha tabia kurudishana mapepo kwa maisha yako wewe. Mwambie wacha kufungua hizo milango zako hizo. Inasema hali inakuwa mbaya. Ushaiombea mtu and then akapona. Hapa hapa tumeona unaombea mtu anakuwa sawa, alafu anapotea kwenye ibada haingii, lakini ile siku atarudi anasumbua sana. Si ninyi mnaulizananga? Leo amekuja kama amebeba? Amebeba, ni ukweli anakuanga amebeba. Ambia jirani, mambo ya kubebanga zingine unaleta hapa na ni wewe hutaki kuomba. Si mwambie wewe unaombanga. Kwa hivyo ambia jirani wewe unaomba, mwambie jirani. Maandiko yanasema ikikuja inakuwa mbaya. Alafu wewe utajiuliza alikuwa tu vizuri siku mbili tatu, lakini baadaye amekuwa. Na ndio sababu wakati mwingine ukifanywa deliverance unasikia ninakwambia si ukuje unione kwa ofisi, alafu nakwambia usikose ibada. Ninaelewa the moment utakuja kwa ibada utaizuia. Wakati inakuja kukufikia inapata huko kwa ibada. Ikikuja inapata huko kwa maombi, alafu itabidi itafute mahali itaenda. Kwa hivyo usione ukombozi unafanywa alafu ukasikia vizuri, alafu ukaketi, hali ile itakuwa mbaya zaidi. Yesu akasema itakuwa mbaya zaidi kuliko ya kwanza. Uliza jirani, si mnasemaga watu walipotea alafu wameletea pasta mizigo ingine? Wana kwamba wameenda kusanya. Si hata kuna wengine wanafanya deliverance leo. Next Sunday absent. Next month atakuja tena. Akikuja anasema sasa tumekuja tukiwa, ama msikiaji akisema tumekuja tukiwa wengi. Kwa hivyo ninaomba wanaume, Mungu awabariki sana, tutaweka ofisi. Wakikuja waseme wamebebana, ni kumaanisha ilipatwa mlango iko wazi na hiyo nyumba ni safi. So wanaume, hiyo inatolewa na kiboko kwanza. Nitoe moja uende ulale, ibada hauingii, maombi huingii. Alafu tena unarudi wananiambia sisi tumekuja na wengine. Mko wangapi? Tuko hivi. Sikwambii fanya. Takutwanga kofi. Na wazee wakufunge miguu. Wakuweke huko. Alafu niambie wakina Mary waweke nyimbo. Wewe una Rwanda huko, huko anaweka nyimbo. Mpaka uchapo huko useme siku nyingine ni sitawahi kosa maombi haya, enda. Rudi huko. Kwa hiyo ukaona Yesu amekufungua, ukaona umekombolewa, ukaona umepona, usiwache kuomba. Huwa zinarudi kukutafuta. Nikikutoa hapa zitarudi mahali, kama unaishi kwa kazi, zinarudi kwa kazi, zinarudi mahali unakaa, zinakungojea wakati utakuja. Ambia jana, wakati unaenda kupanda kitanda ulale, ukilala tu jifunike blanketi, zishaingia, ziko kwa nyumba. Alafu nasema vile nilipanda kitanda nilisikia baridi. Shhh. Kumbe ziliingia.
Yesu akasema zinaenda na zinarudi. Sijui kama kuna mtu anajielewa hapa. Kuna mtu anajielewa? Kwa hiyo ukaona umepona, ukaona umekombolewa, ukaona madhabahu imevunjwa, ukaona hiyo mapepo imefukuzwa, tafadhali penda kuzama kwenye maombi. Ingia kwenye ibada bila kuchelewa. Kaa kwa maombi, soma hiyo maandiko. Zikikuja zinapata kuna jambo, zinarudi. Mwambie jirani, unaonaje zile zako zinaweza kuja ziingie? We niulizie jirani kwa mabega, mwambie ile yako itolewa. We muulize ile ya umasikini ni moja. Sasa ikienda kubeba za umasikini mbaya sana saba, hata zilipasi utapiga kiraka. Mwambie jirani unasaidiwa. Maanake wengi mapepo ikitoka, hey, inaenda. That's why mtoto akiletwa pala gonjeka alafu mama apotee, akirudishwa. Tutachukua record, sivyo? Hii mambo ya kuombeanga watu alafu wanaenda wanafungulia milango wananibebea zingine 12. Ambia jirani jielewe sasa, usikubali pepo iitane ikuje kuishi kwako. Kuna mtu nimemsaidia kitu? Kuna mtu nimekusaidia? Ukaona kuna ugonjwa haitibiwi na umeombewa na imepona, na nikakwambia huu ugonjwa ulikuwa jambo fulani, ukasikia ninakwambia usiache kuomba, fuatilia kwa maombi, ili manake mahali imeenda ikikataa inarudi kwako tu, manake hiyo ndio nyumba yake. Sijiambie Yesu, kumbe mnakaa kwangu. Swami jirani, mnakaa jirani ama unasikia kwa kikaa? Siulize jirani, unasikia kwa kikaa hapa nikiongea. Kwanza wakipiga hadithi na wako ndani mwako. Ushaona wazimu wamekaa mahali wanaongea, wako na hadithi. Wewe unajiuliza huyu jamaa ameoa, kumbe jamaa huko ndani ni story imechapa. Hawanaki mpaka anacheka, anasimama hivi, unasema amecheka. Alafu na anasema ai, na ni kweli ni wazimu. Sio wazimu. Wanaongea. Wamama mko na watoto, unaona mtoto amelala. Unaona wazimu anafanya. Kiko huko kinafanya. Anacheka, anacheka, alafu kinatoa sura. Alafu unaamuka unasema wewe. Sasa saa zingine unaweza mleta na ninakuangalia. Alafu ninawaambia ninajua mlikuja na mtoke na mnaona wanatoka. Ni kwa sababu wewe na macho ya kawaida wewe unaona mwili, lakini ndani wanafanya sarakasi zao. Alafu ndio unaona mtoto anashika. Si Mungu akusaidie. Mwambie jirani nimechanuka, hawatakuja. Na umwambie ya ukweli. Mwambie jirani ya ukweli hawatarudi. Mwambie shosho yangu hatarudi na mababu zake rauni hii. Hawakuji. Hawakuji, ninajua. Senje hakuji na watu wa kwao. Wajomba watabebana. Watu walizaliwa 12. Umetoa mmoja. Ameambia wale kujeni, hii ni damu yetu. Twende mnisaidie. Ambia jirani, pepo sio kitu cha kufurahia. Ukasikia wamechukua nyota yako, ukasikia wamechukua baraka zako, mmoja alichukua, lakini akitimuliwa ataleta wengine ndio wakuja wakuvunje zaidi na wachukue yote, hata inongebaki naye. Ambia jirani tena, hiyo ndio injili pasa na ubiri zulikia, lazima fire tu na tuwe. Lakini nakusaidia. Kuna mtu nasaidia. That's why ukikamea pepo kama una nguvu, ikishindwa mahali itaenda, inarudi kwa yule aliikemea. Ikikupata uko ovyo ovyo, inakuswaga na inaingia.
Ninauliza ulikujaje? Si alinifukuza kwa ule. Hukuona? Huwezi kaa chini ya upako kama ina zinakuja kukaa kwako. Kuanzia saa hii. Hakuna vile mapepo itatolewa hapa na inakuja kukaa kwako. Lakini siku hizi nimejaribu. Unajua siku za kwanza ndio nilikuwa natoa hapa inawaingia hivi. Siku hizi nimejaribu, mwambie jirani siku hizi umeimprove. Mwambie umeimprove siku hizi kidogo. Mmejaribu. Kwa hivyo Yesu akasema inabeba zingine ngapi? Saba. Kwa hivyo ninaomba yeyote ambaye Mungu anatembelea, yeyote ambaye Mungu anaponya, penda kukaa kwa maombi, penda kuingia kwenye ibada, kuja kanisani, tafuta Mungu kila wakati. Utaona zikirudi zinashindwa kuingia. That's why zinasema tulifika kwa mlango tukapata fire. Jua uko sawa. Sio mlango ya mlango yako hiyo ya mbao. Sio gate. Kuna mlango zinaingia kwako. Wakati nasema na kuzunguka na moto wa Mungu, zikija zinakutana. So hiyo mlango zinashindwa kuingia. So zinakuangalia tu hivi na zinarudi. Ambia jirani, kumbe hapo kamoto ni kazuri, si nikange. Kwani uongee? Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma Luke chapter number 13. Nikusaidie jambo moja hapo alafu tuende. Tuanze na 10. Tutasoma 10, 11, 12 na 13. Nataka nikusaidie pia ukiwa na mtu familia yako, ukiwa na mtu kazini, ukiwa na mtu kwa nyumba yako, ukaitwa ukaona mtu ni mgonjwa, ukaitwa ukaona mambo fulani yanafanyika. Mpendwa, ninaomba uanze kuelewa maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tena sio kila ugonjwa ni mapepo. Ingine dawa yake ni sindano. Sawa? Sasa wewe umekula maembe na hukuosha. Alafu tumbo inaharibika unasema ni pepo. Hata useme fire ndio utahara zaidi. Hapo hakuna fire, hapo ni dawa. Soma.
Neno linasema,
Soma tu. Hawa
siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo.
Yes.
Na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18.
Aha.
Naye amepindana, hawezi kujinyosha kabisa. Yesu alipomwona alimwita, akamwambia, Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Akaweka mikono yake juu yake, naye akanyoka mara hiyo, akamtukuza Mungu.
Mm-hmm.
Bwana abariki andiko.
Bwana Yesu asifiwe. Siku moja Yesu akifundisha, na Biblia inasema kukawa na mama mmoja, mwanamke mmoja ambaye ndani mwake mlikuwa na pepo ambao imefanya mgongo wake umepindika. Si ndio? Yaani inasema imepindika mara mbili. Uliza je, mgongo wako kupinduka mara mbili, wewe ni binadamu. Fanya muongei wapendwa. Amcha jirani, mwambie lunch imefika unaenda. Mwambie vumilia tu kidogo unaenda. Mwambie nani kama huyo jamaa amekaa kwako anakujiwa. Tunaweza irisha lunch. Wale Mungu ametembelea wakati wa nyimbo, Mungu awabariki. Wale mmesalia na nitaomba kuwekelea mkono kwa kichwa yako. Maandiko yanasema huyu mwanamke alikuwa amepindika nini? Na pepo ndio lilikuwa. Kwa hivyo pepo likiwa ndani ya mtu lina uwezo wa kupinda mwili. Unanielewa vizuri? Limeinamisha huyo mama, limemuinamisha tena. Haezi, anatembea hivi.
Wanafikirianga ni lifestyle. Bwana Yesu asifiwe. Ukasoma maandiko, kuna mahali pepo na ili bado ilizungusha mtu mkono. Tena mkono ikakaa tu hivi. Hata upeleke, inaitwa physiotherapy. Wapake mafuta. Situongee wewe hukuenda studio, fanya hivi. Haitoki. Inasema huyu mtu alipindika nini? Pepo lina uwezo wa kubadilisha viungo vya mwili. Pepo lina uwezo wa kubadilisha hata nywele yako. Ina uwezo wa kubadilisha vidole. Ina uwezo wa kubadilisha macho. Ina uwezo wa kubadilisha hata tumbo yako. Pepo lina uwezo. Yule mama aliyekuja macho haioni, kwani zilikuwa zimekaa wapi? Zilikuwa zimekaa kwa macho. Wakati zimekaa kwa macho imefanya nini? Haioni. Lakini watu wakiangalia hivi wanaona anaona. Lakini imemfunga. Wakati inatoka ndio huyo mtu anasema nimefanya nini? Nimeona. Kwa hiyo kuna pepo ambalo lina kazi. That's why unasikia kuna pepo la umasikini. Likiingia kwa maisha yako litaleta umasikini. Kuna la magonjwa, likiingia ni magonjwa litaweka. Kuna ile inayosaidia ya vita, pepo ya vita. Sio ati wewe unapenda kupigana. Ni huyo jamaa hapo ndani anakwambia pigana. Uliza jirani, bado saa hizi unapigana tu. Wale tunajua tunang'ang'ana sana ni wababa. Unajua baba kuweka kofi mtu ni rahisi. So hapo tungali tunang'ang'ana. Sijasema wewe, nimesema huyo mwingine, wewe ni mzuri. Kuna baba kwa hii nyumba? Kuna baba kama Inyanje huko? Hawako. Ambuli ndio yuko. Hata Ambuli alienda. I hope ako kazini. Yaani pepo ina uwezo, inapokuingia inaweza amua kufanya chochote. Ndio wakati unasikia anasema tumekaa kwa tumbo, tumekaa kwa mgongo, tumekaa kwa mguu. Kwa nini mguu inauma? Unapimwa hakuna magonjwa. Iko kwa mgongo unapimwa hakuna magonjwa. Shida ya pepo haiwezi pimwa na mashine ya hospitali. Hapo ndio tunakosanianga na daktari. Sasa nikisema hivyo anasema na bibi yake. Huyo tulikosananga kitambo tukaelewana, akazoea. Alizoea. Sababu pia ule mtu anadili na mapepo pia ni kichwa ngumu tu. Si ndio huyo muulize. Kwani ni siri? Kwa mimi ninamwambia ni pepo. Yeye anasema ni malaria. Sasa yeye akisema malaria ni shindano. Na mimi nasema ni pepo haisikii dawa. Hii ni kuiambia toka. Sijali mahali tunafikishana. Kwa hiyo ikiwa ndani mwako ina uwezo wa kufanya chochote. Unajua kuna inaweza kuja tu na inyoe eyebrows ukake bila eyebrows na wewe ni msichana. So wewe unajiuliza, unapaka kalamu haimei. Ungekuwa na mbolea ungeweka imee. Lakini juu imekuja imekaa tu hapo. Inasema na hapa ndipo naharibu sura. Wewe hujaiona inaweza kuja. Ni wangapi? Kuna siku tulifanya operation ya uso ya wasichana. Tuvitu. Wangapi walikuwa tukifanya? Oh, kumbe mko hapa wengi. Ilikuwa season ungeangalia wasichana wote wamefura uso. Kumbe ilikuwa season ya hiyo kuja kuharibu sura za watu. Nilikuwa hapa ni kama kitu iliniuma. Ilikuuma eh. Alafu nilifanya tu hivi.
Ikakuwa hivi. Ulipaka dawa, nilipaka mpaka hata sijui nilinunua nini. Ukaambiwa uoge na chumvi, ukaoga. Lakini ni hiyo imefanya nini? So uwaelewe, kuna mambo usipoyaelewa, Yesu akasema ungana na mimi nitakusaidia. Biblia inasema hili likawa limepinda mama mgongo, na ili pepo litoke. Very simple. Yesu alikuwa anafundisha tu, na pepo iko ndani ya mtu. Ambia jirani, hata wewe si wa kwanza. Yesu alifundisha na ilikuwa kwa watu. Kwa hivyo hata ukikaa na mwenzako uone anafanya sarakasi, sio wa kwanza, walianza na Yesu. Ambia jirani, kaa muungwana, wewe unajijua. Mwambie wewe kaa tu, unajijua wewe. Si nitakuuliza tu ule mtu mliombana naye pesa kwa ndoto. Msema alichukua. Hebu soma.
Tena inasema, siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo.
Aha. Aha. Ehe.
Na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kujinyosha kabisa.
Hawezi kufanya nini?
Kujinyosha.
Miaka ngapi?
18.
18 pepo imekaa wapi? Na mgongo?
Imepindana.
Uliza jirani, shida yako ni ya miaka ngapi? Niulizie jirani, hiyo kichwa imekuwa miezi ngapi? Umekunywa inaitwa Sonado, Kaluma, Sona moja, Panadol Extra, Action na Headaches na nini? Diclofenac. Lakini bado kichwa
inauma.
Umekunywa dawa ya tumbo chupa tatu umemaliza, mpaka daktari anakuambia hata hii haionyeshi wewe uko sawa, labda ni stress. Sizungumzii wewe, wewe umeokoka, Yesu kaa kwako. Ambia jirani, wewe umeokoka, Yesu ni Bwana, pepo haiwezi kaa ndani yako. Kwani hamuongei? Kwa hiyo miaka 18 pepo imeishi wapi? Situongee watu wa Mungu. Endelea. Yesu alifanya nini?
Yesu alipomuona alimuita.
Yesu alifanya nini? Akifundisha alimuona amefanya nini? Sio kujipinda. Yesu alikuwa anafundisha tu na akamwangalia akamwambia, hapa mnaitwanga kweli? Hapa mnaitwanga na mpaka wewe kuja. Alafu mwingine anafanya nini? Ambia nguvu sasa Yesu ndio ziko mpaka wa leo. Mwambie na hata saa hizi unaweza itwa. Hata saa hii naweza kukuita. Na mwambie get ready. Mwambie prepare yourself. Lakini nitaita tu wawili. Sitaita wengi, wawili tu. Na wawili uko among them. Ninataka tu wawili, niombe wawili alafu twende home. Wawili, sipitishi yao wengine. Endelea. Yesu alipomuita alifanya nini?
Yesu alipomuona alimuita, akamwambia, Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako.
Aha. Aha. Alisema nini? Katika alifanya hivi. Chiris. Chiris. Unajua kama chiris? Chiris. Tunataka tufukuze. Kaa tayari, shika imani. Amsikiangi hiyo, shika imani. Na mwingine na mdindi. Sasa nataka kushtua shetani atoke. Na wabendera ameshika hivi. Sasa ni gwaride Wanaenda. Sasa wanatoka kutoa mapepo kwa barabara.
Waende gwaride.
Waende gwaride. Ndio nasikia hiyo ngoma imekaushwa. Nasikia kutura kuzamu gwaride amadimoni akakasingira barabara mundu wayinga akurula kidahasi anakumukunga mulita na Yesu. Me, I have no problem. I have no problem. So, yaani wanaambia shetani, wanasema wanafukuza pepo na wanasema shetani. Yaani aswekelaza madako hasi mundu mudamanu ya kubwa. Yaani mtu mbaya anatembelea chini, alifukuzwa mbinguni akashuka hapa chini, amekuja kungojea gwaride kwa barabara, akishika mtu wa ngoma katika jina la, yaani pepo ikuje tu kushika mtu wa ngoma. Lakini Yesu alisema nini? Alimwambia na akamwambia kuwa huru. Ambia jirani hivyo tu inaenda. Niambie tu chukua mizigo. Kwa hivyo Yesu kama alifanya hivyo, alisema na mkiniamini mtafanya makubwa kuliko haya. Sio sababu mnaniblame niko na majini. Inatoa mapepo. Acha nanyonga mkono hivi. Zinaenda, si ndio? Watu wanaanguka. Na Yesu alisema kuja. Na akamwambia mama, umefunguliwa. Na ikatoka ikaenda. Ambia jirani hata yako itatoka na itaenda tu. Ni watu wawili sio wengi. Asha mtaniletea tu watu wawili. Ni si Yesu aliita. Sio hata mimi nachagua. Nataka kuchagua wawili peke yake. Ah, sio watatu, wawili. Andiko linasema mama huyo alipoambiwa umekuwa huru, aliambiwa
Akaweka mikono yake juu yake. Naye akanyoka mara hiyo.
Aliekelea nini? So hata wale nasemanga mupone, kumbe mlisema hii. Sasa lazima unishike. Oh. Mungu akuneemeshe. Ambia jirani, hiyo ndio maandiko. Pepo inaweza kukufanya maneno. Pastor, niombee kiti natembea kutoka hapa kwenda, alafu umenunua rope na kaluma, umesugua, si ndio? Umeongeza na maji moto, lakini bado inauma. Sukuji rope na kaluma, rope na Yesu alizungumzia watu wawili na akamwambia umefunguliwa, na ikatoka. Ambia jirani, pastor anatafuta watu wawili wale wanaumwa. Kama kuna mahali unaumwa hapa, aka kitu hapo sio mbali, ulipaka roho. Kuna mtu aliumwa usiku wiki hii yote, si ndio? Si ukuje ama nikuite? Bwana Yesu asifiwe. Si nichukue tu mmoja mwenye alikuwa mgonjwa, alafu tufanye nini? Ambia jirani, pastor anakuja, anakukujia wewe mwenye uliumwa usiku. Tumemkujia, si ndio? Huyu mambo kuja. Nisaidieni huyu sasa.
Siwezi mbeba sana, nimemuita. Ambia jirani ameitwa. Mwambie second person ni wewe. Mleteni tu. Nini naenda huko? Yesu alisema, mwambie mtembee. Tembeeni na yeye mkuje. Mlete tu. Mlete tu, atakataa kufika. Haya. Siwezi taka mtu alale. Mtu anapumzika. Mmelala hapa. Mmelala. Haya. Mliokaa hapa na maumivu, mwanze kuyeyuka. Mchomeke. Hapo ndani chomekeni. Nyumba yenu naivamia kwa moto. Haraka. Chukua vitu zako. Chukueni. Chukua. Toanisha. Toa hizo vitu uliweka. Toa. Toa hizo uchungu yote. Toa haya maumivu yako kwenye mwili. Nimwache akae. Inasema akae. Bwana Yesu asifiwe. Acha afanye nini? Lakini si unaona mmekaa naye. Katibu, si unaona mmekaa naye. Na mmeongea story. Na amekwambia anaumwa. Alisema anaumwa. Alikuta jana. Akakwambia anaumwa. Aliita rafiki yake akamwambia, wewe ukamwambia apake nini? Wewe huku hamkai. Nyumba yenu ninaiharibu. Amewatoa wapi? Mkakuja hapa. Mmetoka kwa mama yake. Oh, Kasibada anajuanga kushika habari. Haya, umekaa wapi? Mmekaa wapi? Mmekaa wapi kwa mama? Ngoja, niambie mmekaa wapi? Mmekaa wapi? Wapi? Haya, mtoke kwa hiyo upande. Chukueni maumivu yenu. Chukua. Toa hiyo maumivu. Toa huko mmeweka. Hata natoa sweta. Nasema hata kama unasumbuka, si Mungu akuponye hata. Usingoje nikuite, si uamini tu Mungu akusaidie. Kwa hivyo ulitoka kwa mama yake ukaingia hapa. Kierere. Ha? Alifanya nini ndio mkaingia?
Sasa iwafunga mimi hasikii vizuri. Mwenyewe mbele mbele iwafunga vilivyo.
Yuwafunga eh? Oh, alifunga akiombea mama. Kwa hivyo alipoombea mama yake mkakuja.
Tukae hapa.
Oh, mlikosa mahali pa kwenda. Haya. Atoa hapo kwake. Toka kwake. Toka kwake. Mahali mnaenda na waonyesha. Zinasema twende. Manake zilitoka kwa mama zikaingia wapi? Ambia jirani ushike imani basi. Ni venye tu ningekuwa natoa nikikunywa chai hapa, nikiuliza hiyo imetoka ngapi? Nguvu za Mungu zikiwa, nguvu za Mungu zikiwa, you don't need to struggle. You need to talk. Yeah? Ongea na nguvu nikusikie.
Nisaidie mimi kusikia Kusikia naongea.
Ha? Unaumia?
Naongea kwa baba. Kumbe kushika mama sisi hajai kuja hapa.
Haya, toa hayo maumivu yako. Leta hapa. Leta maumivu yako hapa. In the name of Jesus. Magonjwa yaliyotoka kwa mama yakaja kwake. Haya ndiyo magonjwa, nami sasa ninayateketeza, manake yamekosa kwenda kwingine. Magonjwa yaliyotumwa kwake, nasema ichomeke sasa, ichomeke, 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 ichomeke katika jina la Yesu. Haya, mbona mnasumbua? Aje nyumbani huyu, mnamtaka huyu aje nyumbani, eh?
Nyumbani. Tusumbue. Sumbua.
Anawasumbua kuanzia sasa.
Ndio. Nataka aje.
Haya, in the name of Jesus, kila mipango mlio nayo katika jina la Yesu, kila mipango ambayo imekuwa hapa, mmetuma magonjwa haya kwa sababu mnamtaka. Haya, ishiweni na nguvu zote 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 zote. Chukueni sarakasi zenu za boma, ile vitu mlikuja kufanya. Mlituma kunguru. Kunguru walikuja kufanya nini? Kunguru walikuja nini? Kunguru waliokuwa makaburini walikuwa wanafanya nini? Kuchukua nani? Kuchukua mama yake. Ah, ndio walikuja makaburini. Na wale walikuwa kwingine. Eh? Eh? Mnataka sadaka. Mnataka sadaka.
Yeye ama mama.
Ndugu yake yupi? Haya, hakuna sadaka. Moto ndio hiyo. Ndio hiyo inawalinda. Haya. Waachilie. Mwache. Acha mama yake, acha ndugu yake, acha huyu. Wafungulieni. Wafungulie haraka. Wafungulie, mwachie haraka. Waachilie. Mechukua magonjwa hii. Mmeyatoa. Yatoe kwa huo mkono. Chukua yote. Chukua haya magonjwa. Nataka muondoke. Chukua magonjwa hii. Chukua haya magonjwa. Haya. Mlikujaje hapa? Mlikujaje hapa? Mlikujaje? Ha? Ha?
Anawaza mama.
Ha?
Za mama.
Alikuwa anawaza mamake. Haya, tokea hapo. Tokea kwa mawazo. Tokea hapo. Haya, waza ukienda. Waza. Waza. Waza ukienda. Waza ukienda. Haya. Safiri. Toka ndani. Ondoka. Ondoka ndani. Hapo ndio mwisho wako. Toka. Haya. Enda. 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 Aha.
Leta ingine. 1, 2, 3, 70. Hebu shika kule ulikuwa unauma. Tafuta hiyo uchungu. Finya, finya, finya mahali ulikuwa unasikia uchungu. Iko sawa? Umesikia kile Yesu alifanya? Unajua kuna mambo mengi Yesu alisema tu kwa urahisi. Na inafanya nini? Ilikuwa inakuuma vipi? Inaisha nguvu. Saidi moja yote, mkono mpaka mguu. Ulikuwa huwezi tembea. Huh? Huh. Sasa kuna kitu ilikuwa leta hapa iko. Rafiki yake uko. Rafiki yake uko na siri yake, ama wewe kuna kitu alikuwa leta hapa. Na amekuja nazo karibu Jumapili tatu hivi. Nisaidie tu, ni wewe rafiki yake, iangalie tu hapo. Angalia tu pole pole.